Mmeshapewa elimu za tarehe lini mazoezi hayo yanafanyika. Mmeshapewa elimu kuwa lini mnajiandikisha kwa ajili ya daftari la kudumu tarehe 25 mpaka tarehe 1, 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Mmeshaambiwa kwenye serikali za mitaa mnatakiwa pia mtumie fursa hiyo kujiandikisha na kupiga kura. Kura ni tarehe 27 mwezi wa 11. Naomba nitoe wito kwenu. Mnayo majukumu manne ya msingi katika swala la uchaguzi. Jukumu la kwanza ni kujiandikisha. Kwa hiyo mtapofika wakati wa hizo tarehe zote za matukio yote mawili, hakikisheni kila mtu mwenye sifa, kila mtu mwenye umri anajiandikisha. Lakini jukumu la pili ni haki yako ya kugombea. Kama unafikiri una sifa na moyo wako unakuambia mimi natamani kuongoza wengine, na nafsi yako inakuambia nafikiri nina uwezo, unayo haki kama Mtanzania ya kugombea. Wajibu wa tatu ni wajibu wa kwenda kupiga kura. Kupiga kura siku ya uchaguzi. Na hii naomba niwasisitize wanawake wenzangu, haki hii ni haki ya kidemokrasia. Wako watu wengi anakuwa bize hivi, unakuwa bize kitu kinafanyika mara moja katika miaka 5. Unakuwa bize kukipa hiyo nusu saa tu ya siku moja uende ukapige kura. Mwaka 2019 na 20 tulifanya vibaya. Watu walijiandikisha lakini hawakwenda kupiga kura. Mtu anasema mimi na biashara yangu ya mboga nitachelewa, nusu saa tu tupe, alafu nenda kwenye biashara yako. Maanake fursa hiyo inatokea mara moja katika miaka 5, na utoi siku nzima, unatoa muda kidogo. Lakini jukumu la tatu ni kuhakikisha tunalinda amani, tunalinda utulivu na umoja wa kitaifa wa nchi yetu kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tunailindaje jamani? Maana sisi wanawake huwa hatuandamani, hatufanyi chochote. Tunalinda kwanza kwa kutoa matamko ambayo yanapelekea amani, lakini pili kwa kufanya matendo yanayopelekea amani. Ukimtukana tu mwenzako, katoa tusi baya kwa ajili ya uchaguzi, tayari wewe umeshavuruga amani, kwa sababu yeye anaenda kaati kwa kupiga ngumi. Na haya ninayoyasema si kwa ajili yenu peke yenu, ni kwa ajili ya kwenu na familia zenu. Wanawake tunazo familia nyumbani. Unaye baba nyumbani, nenda kamuelimishe. Tunao watoto nyumbani, nenda kawaelimishe kwa ajili ya kupiga kura na kujiandikisha. Sisi tumetamani kwa mkoa wa Dodoma mwaka huu 2024 tusipungue asilimia 95 kwa kujiandikisha, lakini tusipungue asilimia 95 kwa kupiga kura. Na hiyo tano tumesema labda mwingine imetokea ni mgonjwa, labda mwingine amesafiri kwa sababu za muhimu. Kama sio za muhimu, tafadhali tupigie kura ndio usafiri. Labda mwingine ametangulia hata mbele ya haki. Kwa hiyo tunatamani kima cha chini kiwe ni asilimia 95. Na mimi mbele yenu niwaombe wanawake, sisi tunao uwezo mkubwa wa kuhamasisha wengine. Nikiondoka hapa nitakuwa nalala usingizi, nasema kata ya Makutopora wako wanawake wenzangu wananisaidia kutoa hamasa kwa ajili ya uchaguzi. Na matokeo yakitoka nitaangalia hii Makutopora wangapi walijitokeza kujiandikisha. Maana tunajua mnaotakiwa ni wangapi kutokana na sensa. Tunajua Makutopora wangapi wanatakiwa wajiandikishe. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hivi hata wale wanawake wenyewe walijiandikisha au hawakujiandikisha, asilimia ni ngapi?